Bondia kutoka Liverpool Merseyside Uingereza, Liam Smith ameendelea kujifua na pambano lake la Septemba 3 dhidi ya Mtanzania Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka Tanzania au Power Punch kama anavyofahamika zaidi huko Uingereza. Kumbuka pambano lao litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sport, na hapa nchini Tanzania Azam TV kupitia Azam Sports wataonesha pambano hilo. Kupitia katika Insta story, bondia Liam Smith ameweka video akiwa anafanya mazoezi ya kujizatiti vilivyo kuelekea katika pambano hilo. Liam Smith kutoka Liverpool Merseyside Uingereza ni bondia mwenye nyota 5, ni namba 1 nchini kwa Uingereza, lakini pia ni namba 6 kidunia. Ameshapigana jumla ya mapambano 35, kati mapambano 35, mapambano 31 ameshinda, huku 18 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu, huku pambano moja akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Ni bondia ambaye anatumainiwa na jina lake halisi ni Liam Mark Smith, aka yake ni Beef, lakini ana umri wa miaka 44. Anakwenda kupambana na bondia Hassan Mwakinyo katika pambano hilo la Septemba 3 mwaka 2022, katika pambano ambalo linasimamiwa na Commission ya ngumi ya huko Uingereza. Lakini promota wa pambano hilo ni Benjamin Shalom kutoka kampuni ya Boxer. Matchmaker ni Kali Glaves. Pia kama nilivyokuambia litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sports. Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania ama Power Punch ni bondia mwenye nyota 3.5, lakini ni namba 1 kwa hapa nchini Tanzania. Kidunia ni bondia nambari 40. Ameshapigana jumla ya mapambano 22. Kati ya mapambano 22, mapambano 20 ameshinda, huku kati ya hayo 20 aliyoshinda 14 akishinda kwa KO. Mapambano mawili amepoteza na moja kati ya hayo mawili amepoteza kwa KO. Ni bondia kutoka nchini Tanzania, Makokora Tanga, na ana umri wa miaka 27. Kwa upande wa Hassan Mwakinyo, pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na Julius Idongo, pambano lililofanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza ambapo Hassan Mwakinyo alishinda kwa TKO. Ilikuwa ni mwaka 2021 mwezi wa 9 tarehe 3. Hassan Mwakinyo anarejea nchini Uingereza katika nchi ya Malkia Elizabeth akiwa na kumbukumbu ya kufanya vizuri mwaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 8 alipomtandika kwa TKO bondia Sam Eggington katika pambano ambalo lilimtambulisha vilivyo bondia Hassan Mwakinyo. Anakutana na Liam Smith, bondia ambaye pia naye alishawahi kucheza na bondia Sam Eggington. Ilikuwa ni mwaka 2019 tarehe 30 mwezi wa 3 ambapo pia Liam Smith alimchapa kwa TKO bondia Sam Eggington. Sasa wanakwenda kupambana katika pambano hilo ambalo kwa namna moja ama nyingine mabondia hawa pia wanafanana katika familia zao wakiwa ni wana masumbu ya tupu. Bondia Hassan Mwakinyo, yeye kaka yake Hamisi Mwakinyo ni bondia na ndugu zake wengine, lakini kwa upande wa bondia Liam Smith pia ana ndugu zake watatu ni mabondia. Na kukia picha na video za bondia Liam Smith ambaye anajiandaa na pambano hilo la Mtanzania Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania au Power Punch, ambaye Watanzania wote tunamwombea Hassan Mwakinyo ashinde katika pambano hilo ili aweze kupeperusha bendera ya nchi ya Tanzania vizuri huko Uingereza. Nini mtazamo wako juu ya pambano la Hassan Mwakinyo champion kutoka nchini Tanzania aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka Tanzania au Power Punch kama sasa hivi anavyofahamika? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au kwa sasa unaweza kutufuata katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter kwa kubonyeza link ambazo zipo chini katika maelezo au description, zitakupeleka moja kwa moja katika Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.